Wamekataa kukujibu. Kwa nini wamekataa kukujibu? Watu wa Kenya wakishaleta huku mtu unaonanga wakimfuatilia wajue maisha yake venye inaendelea. Si umeshakuja huku? Umeshafanya kazi nyumba ya kwanza, wamekupeleka kwa nyumba nyingine, unadhania wako na shughuli na wewe. Utashinda inbox yao miaka mnaenda miaka rudi, au utaona wakukujibu. I'm just trying to help you na uko hapa unapika mdomo ati nyenyenyenye. Kwenda huko kabisa shetani. Ufanye kazi ama utawekwa kwa putu uende utupe huko kwenye watu wanatupwangwa ndio usikie vizuri. Mwanamke mzima amekataa kufanya kazi, analialia kwa nyumba ya Mwarabu kama mtoto mdogo. Wewe ni mwanamke mzima ama ni mtoto mdogo? Utalia ama watoto wako ndio watalia? Mlikuwa mnatoka Kenya mkikuja kufanya huku kazi, mnadhania raha ziko huku. Huku ni kuchapa kazi na ni kuchapa kazi, kuchapa kazi. Si ati mnakuja mnatuambia "Ah, niko na shida nipelekeni Saudia." Mkishaletwa huku mnakataa kufanya kazi. Ati unataka utembee kwa nyumba, utembee kwa nyumba. Unatembea kwa nyumba, nyumba za mamako ziko huku zenye utashinda umetembezwa kwa nyumba ati uko na right. What rights do you have? Hauna right yoyote. Tunaweza sema hata ufungiwe kwa hiyo nyumba ufanye miaka 5 kazi na hakuna kitu yenye hata utafanyiwa. Hata hiyo simu unaweza mwambia huyo matamu akuchukulie hiyo simu aitupe kwa choo, hakuna mahali penye utapelekwa na ufungiwe. So don't play with people. Fanya kazi. Nonsense. Toka huko, umeshatoka huko, uko kwa mikono zetu. So usipokuwa mjanja utakaa huku milele na milele, hakuna mtu mwenye atakusaidia. Eh, hakuna mtu mwenye atakusaidia. Utashikwa, utaenda huko, hata utakaa huko, hakuna mtu mwenye atakurudisha Kenya. Wenye atasema ah, nitarudisha Kenya, I have rights. Which rights do you have? Mtu amelipa pesa zake, ukae naye miaka 2, umesaidiwa tu kutolewa kwa hiyo nyumba, umepelekwa kwa ingine, alafu unaleta hapa nye nye. Nonsense, idiot, arrogant. Nyumba ingine ukitoka Kenya wewe ulikuwa umejitafutia passport, ulikuwa na passport yako, ama pesa zetu ndio zilinunua hiyo passport yenye ilikuleta huku? Ulijilipia ndege ukakuja huku. Huku si mahali pa kuingia tu choo na kutoka. Tafadhali usitusumbue tafadhali, fanya kazi, fanya kazi. Nikisikia malalamishi mengine kutoka kwa hiyo nyumba, nitaambia huyo mwanamke wa sauti, unadhania ni watu wa huko Kenya wenye mtacheza na wao, eh? Si watu wenye mtacheza na wao, watakuchukulia tu, hata utaenda huko polisi, utakaa huko. Kama uko tayari kulipa pesa zenye nimekuambia, utuambie saa hizi. Sitaki mchezo. Wewe ulijilipia kila kitu yenye ilikuleta huku, ama ni pesa zilitumika? Unadhania watu wanaokota pesa, badala ufanye kazi usaidie familia yako nyumbani, unalialia hapa usiku ukisumbua watu kwa nyumba. Sitaki ujinga mimi, sitaki ujinga na nimekasirika. Wewe fanya kazi, nimesema ufanye kazi, wacha kulalamika hapa. Nonsense. Unaona hii namba ikiwa ya Kenya yenye unasema